Nisikilize, nisikilize.
Mambo ya ajabu. Sasa huko chooni unanisukumiza kama hivyo unanipeleka chooni ndugu yangu.
Sawa. Jay, nisikilize. Jay, sikia, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua Jay, wakati sisi tunakuja kupanga hapa, kama unakumbuka tulilipia hela nyingi tu.
Ndio.
Na wewe ulitoa 35,000, mimi nilitoa 35,000 na Kidali naye kuna kupingi fulani nisikia naye alitoa 35,000. Japo Kidali sijajua kama yuko hapa. Sijui kama unanipata vizuri.
Ndio.
Na tulitoa hiyo hela kwa ajili ya tiles chooni pamoja na mifagio. Wewe unakuwa unaingia unajikojolea hivi, manani anakuja kuja hivi juu una fly. Kama bwege unaye huyu.
Da.
Wewe ulikuwa ushasahau.
Bwana nishasahau mambo mengi ndugu yangu. Kweli bwana, kichoo hiki afya zetu zinaporomoka.
Sasa mimi si nakwambia hivyo rafiki yangu. Ndio. Wewe juzi mkako sikapata sui gono, sui nini kichocho, sui nini.
Mimi nimepata malaria humu chooni ujue.
Hadi gono nasikia umepata kwa sababu ya choo.
Mbona unaongea kwa nguvu bwana jambo kama hilo?
Sasa gono si umepata chooni.
Malaria ndo ongea kwa nguvu. Nimepata malaria chooni.
Kwani ukiwa na gono unapungukiwa nini? Lakini yote ni kwa sababu ya kutokana na choo. Haya basi umepata gono lingi mbili kwa sababu aga sio nyingi.
Ndio hivyo.
Lingi mbili ni kawaida.
Nitaondoka basi tudiscuss mwenyewe.
Nisikilize, lakini hela ambayo tuliotoa kwa sababu mimi nilitoa, wewe ulitoa, tukijumlisha hapo ni kama 105,000 pamoja na Kidali. 35,000, 35,000 na Kidali nayo alitoa 35,000.
Kidali ndio. Ndio.
Lakini tuliweka hela kwa ajili ya hapa, lakini kwa nini hapa tengenezwi tunakuwa tunajisaidia ovyo? Mimi kila siku vipele vinatoka, utasema mgongo wa kanga. Na vipele hivi nikikuvulia hivi utachoka.
Basi bana usije ukanionyesha nanili zako. Umesikia sasa hili jambo sio la kunilalamikia mimi. Kwani sikuna mwenye nyumba?
Hili jambo kubwa.
Mwenye nyumba si ndo tumempa hela?
Ndio.
Inabidi tumwambie yeye.
Ndio la.
Yaani wewe mwambie yeye mwenye nyumba.
Lakini unajua tena hata bora Kidali umefika. Kidali kama unakumbuka kipindi kile, achana na haja kwanza, wewe utajinyea hata baadaye.
Achana na haja kwanza, kuna kikao.
Ah, jamani.
Kidali umeshajinyea mara ngapi utotoni? Acha kwanza maji, hebu acha Kidali.
Kuna kikao.
Tuna kikao, wewe ni mwanetu.
Sasa kama ndo chooni huko rafiki yangu.
Kidali unakumbuka kipindi kile tulitoaga shilingi 35,000, 35,000, na 35,000 tukatengeneza, tukampa baba mwenye nyumba kwa ajili ya kutengenezea tiles hapa chooni pamoja na kununua mifagio. Wewe unakuwa unajifurahi hivi, unakuwa unajisaidia hivi choo kina tiles. Wewe akili yako inakuingia hivi au ulikuwa ushasahau umelewa, si ndio?
Ngoja.
Alafu taa yenyewe hamna sasa hivi.
Saa hamna, unakuwa unajisaidia giza.
Ah, yani sio hivyo.
Wewe ulidonesha simu yako ndio kwa sababu ya kumulikia.
Sio hivyo.
Tumia akili Kidali.
Yaani iko hivi. Kama tumetoa kwa sababu hii ni swala la yani kwa sababu hii tumechanga. Wewe
Ndio
Au Kidali
35,000,
tumechanga.
ana njaa.
35,000, 35,000, sawa?
Mbona unaongea kihali fulani hivi ya kumtetea baba mwenye nyumba?
105,000. Hapana, kwa sababu hapana,
Huyu anajuana huyu.
Angoja tumsikilize anasemaje.
hayo mambo yanaenda taratibu.
Yaani Kidali sio anakuagaje rafiki yangu.
Mambo yanaenda taratibu. Unajua sometimes hata ukidai haki yako kwa kutumia kelele, kwa kutumia fujo, wewe ndio unaonekana mgomvi.
Huyu Mavi anambana.
Kwa hiyo zile hela tumwachie, si ndio?
Wewe Mavi anakubana, kanye basi kwanza.
Sio tumwachie. Tujue tu kwanza, tunatakiwa tutulie tuone ana mpango gani.
Hii anasema tutulie, kanye basi. Wewe hebu nenda wewe kanye.
Sasa wewe umetulia mara ngapi na wewe? Wewe ndevu zote hizo ona unapenda kujisaidia wakati vitu havieleweki miundo mbinu.
Kanye basi. Kidali chukua maji nenda kanye, utakuja kujinyea. Chukua maji kanye kule.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Nyinyi hapa ache.
Nisikilize. Wewe ongea na baba mwenye nyumba kwa sababu wewe Kidali ongea na baba mwenye nyumba.
Wewe hapo Kidali ongea naye. Mwambie tumekupa hela afu hatuoni jambo lolote linaloendelea.
Kwa nini utengeneze wote na kiendesha? Wewe sasa Kidali.
Sasa umesikia?
Hii ni poor education, poor kabisa,
Umesikia?
Nisikilize, mkaa
lack of road.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kidali, mwili wako angalia jinsi ulivyokata. Ongea na baba mwenye nyumba.
Wewe umesikia?
Kwa sababu huyu kuna muda anakuwaga kiziwi, hawezi kuongea naye vizuri. Kwa hiyo mimi nimeonekana nikamwambia Jay, mtu ameweza kuongea na baba mwenye nyumba ni Kidali.
Kidali.
Umeona huyu? Huyu kwanza ana nafasi kubwa ya kuongea na baba mwenye nyumba. Kwa sababu cha kwanza ni mgeni. Mimi na wewe unajua wazoefu, baba mwenye nyumba katuzoea sana.
Wewe.
Huyu mgeni. Alafu pia, umeona mavazi yake anayovaa?
Ila kweli.
Baba mwenye nyumba huyu lazima atajua kabisa kwamba huyu kama sio landlord, basi huyu atakuwa anafanya kazi hata railway.
Railway ya kweli.
Kwa mimi baba mwenye nyumba ataniogopa, si ndio?
Lazima kuogope. Umeona hivi?
Naitai. Yaani wewe una
Reflector hizi.
Sema fresh wanangu.
mwili wa heshima.
Sema fresh kwa sababu gani? Mimi nataka niende kamuingilie.
Hii nyumba haiuzwi mbwa nyie.
Nani?
Hii nyumba haiuzwi.
Baba mwenye nyumba tulia.
Hii nyumba haiuzwi.
Baba mwenye nyumba tulia. Sisi tunataka tupate haki yetu kuhusiana na choo. Tulikupa 35,000, 35,000, 35,000. Jumla shilingi ngapi?
105,000.
105,000. Ututengenezee tiles pamoja na mifagio, lakini mpaka leo hivyo vitu havijatendeka. Mimi nina vipele. Nina vipele vingi huko nyuma.
Mwambie. Mwambie.
Huyu ana kila kitu paka gono analo.
Mimi sina chochote, mimi sina chochote. Mimi sina chochote.
Huyu ana gono na ana vipele hadi huku.
Mimi na malaria.
Una vipele.
Mimi sina.
Lakini hiyo yote ni kwa sababu tulikupa hela ututengenezee choo, lakini choo hukutaka kutengeneza mpaka sasa hivi. Sisi usipokee kwanza hiyo simu zako za mikopo. Tunachotaka sasa hivi sisi ni ututengenezee choo au hela zetu zirudi. Bwana nikanywa hata supu.
Msikize huyu.
Chukulie poa. Sisi tumefanya mambo makubwa na tumeshapanga nyumba nyingi. Nyumba za ulisi zinakuwaga hivi, lakini wengine wanakuwaga wastaarabu.
Wewe ongea, wewe ongea naye.
Safi. Yaani usichukulie poa eh.
Sema kila kitu.
Safi. Tuelewane hivi. Je,
Mm.
wewe ulilipa miezi minne?
Ndio.
Miezi minne ambayo sasa hivi ndio unatakiwa ulipe tena kwa ajili ya miezi inayokuja, si ndio? Musa nakudai mwezi mmoja na kuendelea, si ndio?
Mimi nilikuwa naenda chooni.
Nakudai, ngoja basi tuelewane kitu kimoja. Mimi naongea, hatutaki kubishana.
Maji yangu si haya.
Na hatutaki kubishana. Wewe tulia. Si umeongea? Tulia.
Wewe tulia. Nakudai mwezi mmoja na kuendelea, si ndio? Huyu mwezi wake umeisha, anatakiwa alipe kodi. Wewe nakudai mwezi mmoja kuanzia mwezi huu na kuendelea, nakudai mwezi huu na kuendelea.
Baba, nilikuwa naenda chooni.
Wewe Shafii unayeongea hivi, wewe Shafii unayeongea hivi ni mtu ambaye ndo tumekaa tunatakiwa tu discuss kodi yako ya 25,000 natakiwa niipokee.
Umeona?
Au wote wanalipa 35,000. Nyamaza. Nyamaza.
Kumbe analipa 25,000.
Nyamaza, nyamaza. Nyamaza na kupiga makofi. Na kupiga makofi. Mshenzi wewe. Analipa 35,000, analipa 35,000. Na wote hawa nimechukua miezi mitatu mitatu. Wewe mbwa 25,000 unachukua mwezi huu? 25,000 unachukua mwezi huu?
Kidali nenda chooni Kidali.
Unaita kelele.
Ngoja Kidali basi aende chooni.
Haya sawa, wewe usiondoke kokote.
Hawa enda
Kidali alikuwa anaenda chooni.
Usiondoke kokote.
mimi nimewakuta huyu na huyu.
Usiondoke kokote.
Nika
Nimesemaje tunabishana?
Yaani baba mwenye nyumba, ilikuwa ni jambo la kuongea vizuri eti jamani.
Nyamazeni, wewe unanifundisha kuongea? Unanifundisha mimi kuongea?
Ilikuwa ni jambo la tunaelewana jamani.
Shafii unanifundisha kuongea?
Tiles huyu aga ni fundi,
Naongea vibaya.
Haya mambo
Naongea vibaya.
anaweza akatengeneza.
umeona?
Hapana.
Naongea vibaya.
Hapana.
Unanifundisha kuongea?
Hapana.
Nyamaza kimya. Kwa hiyo nyinyi Jay, Uncle Musa na Shafii mmekaa mna discuss jinsi gani nyumba yangu chafu.
Hatujakaa, tumekaa kifamilia. Tumekaa kifamilia.
Nyinyi mmekaa mnazungumza nyumba yangu mimi chafu.
Yaani sisi tumekaa kifamilia tukasemaje baba mwenye nyumba tukamshauri.
Familia ya nani? Mimi siwatambui. Familia nani? Mimi nawatambua. We, huyu mpangaji muda wake umeisha. Huyu mpangaji anatakiwa kuhama.
Mimi nilikuwa naenda chooni.
Wewe mpangaji ambaye natakiwa ni discuss kodi yako kama nitapokea ama sitapokea.
Basi.
Njoo rudi pale. We Musa njoo.
Mimi nilikuwa naenda chooni.
Musa njoo.
Mimi nilikuwa naenda chooni baba.
Musa njoo. We mimi nitafunga choo.
Nani?
Mimi nafunga choo na sitaki kuona mtu yoyote.
Baba, mimi nilikuwa umeona?
Sitaki kuona mtu yoyote. Sitaki kuona mtu yoyote. Uende chooni. Hapa ni chooni mtu yoyote na ongee mtu yoyote.
Nanga.
Nyinyi mmekaa mna discuss choo changu.
Baba mwenye nyumba.
Mimi ni madhulumu.
Si tusamehe na
Ngoja, wewe unakaa kwangu. Unakaa kwangu, unaenda chooni kwangu, unatumia umeme wangu.
Lakini wewe nilikwambiaga wewe kwamba Mungu.
Nyinyi mnasema mimi nawadhulumu.
Baba mwenye nyumba tulikaa tukasemaje?
Mimi nawadhulumu. Kwa mimi mwizi.
Tulikaa tukasemaje?
Kwa nini mkae? Kwa nini
Kwamba
mtaalamu mwenye nyumba.
mnatengeneza tume nyumbani kwangu? Kwa hiyo nyinyi mnataka uzeni. Uzeni nyumba.
So
yani tulisema hivi
Uzeni nyumba. Unasemaje?
hebu mgeni ongea naye, mgeni ongea naye.
kwamba tulisema hivi hii
Mgeni huyu
Wewe njoo njoo njoo, sogea sogea.
tulisema baba mwenye nyumba tulisema hivi kwamba hii wiki kwa sababu wewe ni mtu ambaye ni mstaarabu, hii wiki utatuwekea.
huyu hapa huyu.
Mstaarabu sana.
Kwa hiyo tukauliza, je, utataka hii?
Na hatukulazimishe.
Nani kaniuliza?
Hatukulazimishani, ni wewe.
Na hata hivyo kwamba wewe
Ndio tulikuwa
Nani kaniuliza?
jifikirie, jifikirie tu kitu kimoja.
tunakuja. Ndio tulikuwa tunakuja.
Sikiliza.
Huyu aga ni fundi.
Jifikirie tu kitu kimoja. Mimi na wewe tumekaa hapa muda gani? Mimi na huyu muda mrefu.
Muda mrefu, muda mrefu, muda mrefu.
Tuishie kuongea vitu kama hivi.
Hapana.
Lakini sasa nani alileta mambo wapi?
Ila nani aliyekuja kuingiza hili swala? Mgeni.
Nani? Wewe unafikiri tumeshawishika na nani sisi?
Wewe unanitisha. Wewe unanitisha.
Nyie sio kwa nyie.
Yeye huyu.
Ah, wewe unanitisha.
Wewe je, tumechangia wote maneno yote.
Shafi unahama. Shafi unahama.
Baba mwenye nyumba.
Nisikilize wewe, sipokei kodi
Yaani ilikuwa hivi.
Nanga baba mwenye nyumba.
yako. Je, njoo, je, njoo.
Wote nilikuwa nao.
Je, njoo. Rudi hapa.
Huyu.
Je, rudi hapa. Musa rudi hapa. Wote tunamshuhudia Shafii anahama.
Sasa hiyo.
Wote tunashuhudia
Anaama.
Sasa vipi?
Ame, ame.
Shafii anahama.
Ame.
Sasa mbona
Naonekana mbaya.
Ame, ame,
Ame.
Mimi naonekana mbaya. Mimi naonekana mbaya.
ame, ame. Ame,
Jay,
Shafi anahama.
ama, ama.
kuwa na roho ya utu Jay.
Shafi,
Anahama.
Kidali tulikuwa wote.
Shafi, Shafi ama.
Anahama.
Na sio wewe, na sio wewe.
Sasa je, mimi nikaike wapi?
Ulikaa na wenzio mkawa mna discuss, si ndio? Wote mnahama.
Ndio. Hapo sawa.
Wote mnahama.
Mimi nilikuwa naenda chooni, mimi nilikuwa naenda
Amen.
Faza.
chooni.
Baba mwenye nyumba.
Mimi nilikuwa naenda chooni.
Yaani hiyo issue haikutakiwa hiyo hivyo.
Faza.